Wewe mwambieni aje Ileje, aje kumaliza haya madeni ya hao wafanyakazi. Asipokuja mtafuteni. Serikali hatuwezi kushindwa kumtafuta mtu kokote aliko. Hatuwezi kukubali vijana wanapata ajira, wanafanyishwa kazi, wanatengeneza kwa mujibu wa utaratibu, alafu wasilipwe hayo malipo. Umelala kamanda?
Nimepokea maelekezo.
Haya, fanyia kazi jambo hilo.
Kampuni ya Capcom ambao wanajishughulisha na ujenzi wa zile nyumba kule chini walitupa kazi ya kutengeneza milango na frame. Tulilipwa kiasi hela tunayodai ni 1,700,000. 1,700,000 tunaidai kampuni kuanzia mwezi wa 9 mwaka jana.
Kuanzia mwezi wa 9 mwaka jana.
Na hela na kazi tulikabidhi kabisa.
Na nyinyi kazi mmeshamaliza, mmekabidhi. OCD yuko wapi? OCD, si umesikia hii changamoto? Hawa watu wameshatengeneza milango. Mlikubaliana kazi yote jumla ni shilingi ngapi?
4,700,000.
4,700,000.
Mimi ilikuwa milioni 8.
Milioni?
Mimi ilikuwa milioni 8.
Wewe ulikuwa milioni 8. Sasa mbona nauliza, au hoja aliyozungumza ndio hiyo hiyo moja?
Amna, wote tulifanya kazi kwenye kampuni ile.
Kwenye kampuni hiyo hiyo moja.
Toka mwezi wa 8.
Huyu alitengeneza milango, wewe ulitengeneza nini?
Nilitengeneza frame.
Ulitengeneza frame. Sasa mbona nimeuliza hoja nyingine, mbona ulikuwa usemi sasa?
Nilikuwa bado sijajiweka, si unajua kwa watu hapo na changamoto na vibrate.
Unafanyeje?
Natetemeka kwa watu ndio nilikuwa maana shida namna.
Unatetemeka nini sasa?
Na
Kwa hiyo ulikuwa unajiandaa kuzungumza.
nilikuwa najiandaa kuzungumza.
Kwa hiyo ulitengeneza nini?
Nilitengeneza frame.
Frame.
Ndio. Nilitengeneza frame.
Zenye thamani yenye thamani gani?
Ilikuwa milioni 7,800,000.
Milioni 7. Umelipwa shilingi ngapi?
Nimelipwa, imebaki milioni 1,500,000.
Bado milioni 1,500,000.
Ndio.
Na wewe bado
Mimi bado 1,700,000 na laki saba.
milioni 1. Sasa kaimu RPC hapa OCD, huyo bwana aje. Sawa? Mmeshaanza kulifanyia kazi?
Ndio mkuu alishafika mkuu wa upelelezi analifanyia kazi.
Kulifanyia kazi asije akalifanyia kazi mwaka mzima. Mimi natoa maelekezo, muiteni aje leo.
Sawa.
Anayehusika na hiyo kampuni aje Ileje, aje kumaliza malipo yake. Yaani leo hii mwambieni aje.
Sawa.
Pigieni simu mwambie aje leo Ileje amalize, kwa sababu fedha serikali sisi tumeshawapa fedha watu wa CRBC tushawalipa advance payment, na CRBC tayari wameshalipa kwenye ile kampuni ya Gapico, siu Capico fedha zote, lakini yeye hajawalipa hawa mafundi mpaka leo hii. Tangu mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Mpaka mwezi wa 9 mwaka jana. Hapa tunazungumzia mwezi wa ngapi huu? Ni mwezi wa 5. Manake imepita miezi karibia mingapi? Si karibia miezi 8. Kweli huyu mtu ana nia ya kuweza kulipa hayo madeni? Kwa hiyo tukisema analifanyia kazi, manake inaweza ikachukua mwaka mzima jambo hilo halijaisha. Kwa hiyo mwambieni aje Ileje. Asipokuja mtafuteni. Serikali hatuwezi kushindwa kumtafuta mtu kokote aliko. Hatuwezi kukubali vijana wanapata ajira, wanafanyishwa kazi, wanatengeneza kwa mujibu wa utaratibu, alafu wasilipwe hayo malipo. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alishaelekeza kwamba utaratibu wa wakandarasi kupewa kazi na serikali, wanalipwa fedha na serikali, lakini wao wanatoa kazi kwa vijana alafu wanawatapeli. Utaratibu huo ni marufuku na mimi nisingependa kuusikia katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo hizo subcontractors ambao wanapewa kazi na kampuni mama wahakikishe kwamba wanapolipwa malipo yao wanalipa hayo madeni kwa wafanyakazi. Lakini hali kadhalika wale wafanyakazi wanapewa kazi na mkandarasi wahakikishe kwamba wanapomaliza kazi wale wafanyakazi malipo yao yalipwe. Au kuna nyie pia kuna watu wanawadai? Hakuna yoyote anayewadai. Basi nawashukuru kama nyie mnalipa madeni yenu vizuri, nawashukuru. Lakini subcontractor lazima ashughulikiwe, alipe hayo madeni, na kesho nipate taarifa ya hatua iliyofikia. Asipokuja atafutwe popote pale alipo, aje kulipa haya madeni. Umelala kamanda?
Nimepokea maelekezo yako.
Haya, fanyia kazi jambo hilo.